Tokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Umefanya jambo la muhimu sana kuchagua kuitazama Global TV Online. Ni Ijumaa ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2017 na hii ni Amka na Global TV. Mimi ni Felista Masai ambaye ninakufungulia kipindi hiki cha Amka na Global TV kwa siku hii ya leo. Najua katika Amka na Global TV utapata nafasi ya kusikiliza vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti yetu. Na leo nimebahatika kuwa na gazeti Ijumaa pamoja na gazeti Champion. Nikianza na gazeti Ijumaa moja kwa moja, katika ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kubwa inasema, huku Lissu akianza kula chakula Nairobi, eneo alilopigiwa risasi Lissu mambo mapya. Geto alilopita wasiojulikana laibua mambo. Ijumaa latinga eneo la tukio. Habari hii imeshika tamu sana katika gazeti la Ijumaa ukurasa wa mbele. Pia kuna habari nyingine inasema daktari aelezea jiki kwenye gongo ilivyoua watu 10 da. Habari zote zinapatikana katika gazeti la Ijumaa ukurasa wa mbele. Kwa ufupi tu tukiangalia habari hii ya Lissu ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Ijumaa, inasema kutokana na kutokuonekana kwa picha ya eneo alilopigiwa risasi Lissu na maelezo yaliyonyooka, juzi Jumanne mwandishi wa gazeti la Ijumaa kwa kujiamini kabisa alifika site 3 Area D mkoani Dodoma, na alipokaribia kwenye geti hilo la kuingilia kwa mheshimiwa akiwemo Lissu, alikutana na kizingiti baada ya watu walionekana wa usalama kumtaka kuondoka eneo hilo haraka. Habari hii inapatikana kwa undani kabisa katika gazeti la Ijumaa ukurasa wa 5. Jipatie nakala yako ili upate kujua ni kipi kilichojiri zaidi. Nikipindua gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma kabisa, gazeti la Ijumaa, kuna habari kubwa hapa inasema mbio za ufungaji EPL mara pap vita imekuwa baridi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Ijumaa. Kwa ufupi tena nasema kuna vita kubwa ya kwa nini tuzo ya ufungaji bora kwenye ligi kuu ya England Premier msimu huu. Vita hii ilianza kukolea kabla ya mechi ya weekend iliyopita, jambo ambalo liliibua mijadala ya nani ataibuka kinara kutokana na kasi walioanza nayo washambuliaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Ijumaa, inaendelea katika ukurasa wa 23. Gazeti Ijumaa hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wake wa nyuma hivi ndivyo linavyoonekana kwa siku hii ya leo. Nikitupia jicho langu katika gazeti la Champion, gazeti pendwa kabisa la michezo, limeshika hatamu na habari mbalimbali za michezo. Naamini utazifurahia pale utakapopata nakala yako ya gazeti hili la Champion. Kubwa kabisa inasema Simba waipa Yanga dakika 15 tu, Oku yasema ninarudi na spidi ya hatari. Pia kuna habari nyingine inasema siku 21 kabla ya Yanga na Simba, Simba yatua kwa kocha Mbelgiji, ndiye aliyempa unahodha Wanyama. Pia juu kabisa katika gazeti hili pendwa la michezo kuna habari inasema Tshishimbi akinukisha aliamsha dude jingine. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Champion. Pia Lwandamina apewa mchongo wa ubingwa Yanga na wapinzani wa Messi wamfuata Msuva. Habari zote hizi zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Kwa ufupi tu tukianza na habari ya Simba waipa Yanga dakika 15 tu ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, inasema zikiwa zimesalia siku 21 tu kabla ya mchezo wa watani wa jadi katika soka la Tanzania, unaambiwa tayari pressure imeanza kuwa kubwa na mbinu kuelekea mchezo huo wa ligi kuu bara kati ya Yanga na Simba zimejulikana. Yanga ndio itakayokuwa mwenyeji wa mchezo huo ambao bado haijajulikana utapigwa kwenye uwanja upi, kwa kuwa ule wa taifa unaotumika mara nyingi upo katika matengenezo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Champion. Pia kuna habari nyingine inamhusu Lwandamina apewa mchongo wa ubingwa Yanga. Pia habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti ile ile la Champion. Winga wa zamani wa Yanga Said Maulid SMG amemwambia kocha mkuu wa timu hiyo Mzambia George Lwandamina kuwa kama anataka timu hiyo ipate matokeo mazuri kwenye mechi za ligi kuu bara, basi abadili mfumo wa aina ya uchezaji anaoitumia. Pia habari inapatikana katika gazeti la Champion ukurasa wa 3. Tukiangalia habari nyingine inayomhusu Tshishimbi inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Champion, kwa ufupi kabisa inasema Kiungo mkabaji wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi, raia wa demokrasia ya Kongo, jana Alhamisi alikuwa kwenye gumzo katika mtandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuzagaa kwa video yake fupi aliyojirekodi akiwa chumbani huku akiimba pamoja na kucheza. Ukitaka kujua ni kipi zaidi kilijiri katika video hiyo ambayo aliishuti Tshishimbi, pata nakala yako ya gazeti la Champion ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Nikilipindua gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma, kuna habari kubwa kabisa inasema Sanchez to PSG, Cavani to Arsenal. Pia habari nyingine inasema Fabregas akiri kumponda Ferguson na Pizza, na Ronaldo ataka kuwa bondia. Harry Kane agusia kwenda Real Madrid. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Na kwa ufupi tu tukiangalia habari ya Sanchez inasema klabu ya PSG ya Ufaransa ipo tayari kumuuza mshambuliaji wake hatari Edinson Cavani ili aweze kumpa Alexis Sanchez kutoka Arsenal. Mkataba wa Sanchez wa Arsenal unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu na inavyoonekana PSG wanaweza kumchukua bure. Habari inaendelea katika ukurasa wa 22 pamoja na ukurasa wa 23 katika gazeti la Champion. Na gazeti la Champion huu ndio ukurasa wake wa mbele. Pia huu ndio ukurasa wake wa nyuma katika gazeti la tarehe 6 mwezi wa 10 2017. Na kufikia hapo nimehitimisha Amka na Global TV ya siku ya leo, na mimi nimepata fursa ya kusikiliza vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti yetu ya leo. Mimi ni Felista Masai. Usisahau kutufuatilia katika akaunti zetu za Facebook pamoja na Instagram Global Publishers pamoja na YouTube. Usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Global TV Online. Nikutakia utazamaji mwema wa Global TV Online. Weekend njema.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.